Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maswali yangu nilikuwa nauliza kwamba je, katika kutia nia ni lazima utamke kwa maneno au moyoni tu, ukitia ikiwa tu moyoni inatosha?
Je, inatosha tu kutamka au lazima upitishe moyoni? Masala tunayozungumza mara kwa mara, tunasema kwamba ania mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni wapi? Ni moyoni. Kwa hiyo wanutqu biha qaulani wanutqu biha mafhuman. Kule kutamka nia kuna mafuhumu mawili, kuna mafuhumu ni sunna, na ndio riwaya nyingi zimekuja katika kaulu rajih kwamba kule kutamka nia ni sunna, kwa sababu isti'anan ala alqalb, ni kule kusaidia moyo ukumbuke zaidi. Lakini mafuhumu nyingine ni bid'a, kwa sababu mafala Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanakataa qiyas. Kwa hiyo wanaokataa qiyas wanasema kwamba hii akufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutamka, kwa hiyo tumie moyoni. Kwa hiyo nia inayotakiwa na kuzingatia ni wapi? Ni moyoni. Ile tunapokuwa katika baadhi ya swala, nawaitu soma soma, ile ni kukumbushana. Nataka wewe mwenyewe sasa upitishe ndani ya moyo wako, na sio lazima iwe Kiarabu, kwa lugha yote ile attention yako ya moyoni ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizingatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizingatia nia kama hii. Kwa haya maswali mawili tutatosheleza kutokana na wakati. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika mwezi wetu huu kwa wepesi na kwa uchamungu wa hali ya juu. Ajalie somo zetu ziwe somo za as-sabiqun al-awwalin, zisiwe somo ambazo tunafunga kushinda kula tu na kunywa, kwa sababu hiyo ni kujitaabisha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yatruk man lam yada qawla zur falaysa lahu haja an yada ta'ama wa sharaba, yule ambaye hawezi kuacha kusema uongo mchana Ramadhani. Na hii imechukuliwa kama example. Lolote linaloharibu Ramadhani huwezi kuliacha, basi hakuna haja wewe kuacha chakula chako, hakuna haja kuacha kinywaji chako, na sio maana ndo unywe ule, kwa maana kwamba unanyimwa thawabu za kufunga. Unafanya kazi bila mshahara, kwa maana kwamba unafanya saumu zako pia upati thawabu. Lakini tukiona unakula mchana Ramadhani kusudi na wewe ni Muislamu, atakuwa utoe bakora. Allahu ta'ala a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna tilawatahu ana al-layli taraf an-nahar. Allahumma waffiqna lis-siyam warzuqna fi hadha ash-shahri bil-qiyam wan nasu alayhi an-niyam برحمتك يا عزيز ومنان. صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله